Sifuna kuzaliwa akiwa Secretary General wa ODM. Adui ni mmoja. We are focused to take Kasongo home. Whether hakuna kazi amefanya. Na mtu asiniambie Sakaja amefanya kazi. I have proofs. Mie KM mrembo wa Sifuna, mrembo wa one term.
Yes. Yes. Na mimi niambie Babu Owino, free advice. Hakuna mtu wa mlima atakupea kura, wacha niitwe mkabila. Hatuwezi.
Sakaja haezi kuwa yeye kazi yake ni kuspend pesa kwa traveling, anazunguka akizunguka ni kama amekuwa tourist. Sisi hatukuchagua Sakaja akuwe tourist pale Nairobi.
Sifuna ni kiongozi mzuri, huwa anasema hapa, lakini Sifuna hii kutolewa kama SG wa ODM imemmaliza.
Pia tu tunangoja tu mfanye nge tutoe yetu. Na ile mzee inakuja kung'ang'ana na nyinyi, mtatii. Hatuwaambii saa hii mnaweza muua. Na yeye. Na Sifuna akisema Rigathi Gachagua, wewe ni nani upinge? Tutapanga hii Nairobi na tuchukue asubuhi na mapema.
Na William Samoei Ruto umetuzoea. Hakuna venye utaweka hizo cameras katika region 2 ya Mount Kenya. Nikienda Kenol hiyo kamera iko. Ukienda Thika Road kamera iko. Kwani watu wa mlima walikufanya nini? So our Kalenjins hatutawapea chance tena. Mungu moja.
Sifuna hakuna mahali ameisha. Na sio lazima Sifuna akuwe Secretary General wa ODM. Anybody can be a Secretary General of ODM. Sifuna hata mtu anakuja hapa 2027 nitatengeneza barabara. Kama saa hii hamtengenezi, 2027 mnataka mfanye nini?
Waende nyumbani.
Mtatengeneza nini? Nyumbani haraka haraka. Tunamalizana nyinyi asubuhi na mapema saa 12. Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Naomi KM mrembo wa Sifuna, mrembo wa one term.
Yes. Yes.
Mr. Speaker, nikianza na hii mambo ya DCP kuchukua Nairobi. My friend, mutulie, siasa bado. Sisi adui wetu ni mmoja. Adui ni mmoja. Na huyo adui, Sifuna alisema ndio tutoe huyu adui. Kama ni Rigathi Gachagua tutafanya kazi na yeye. Na Sifuna akisema Rigathi Gachagua, wewe ni nani upinge? Tutapanga hii Nairobi na tuchukue asubuhi na mapema. Tutaipanga vizuri sana. Tulieni tu sasa bado mnapiga kelele. Tunawaona, tumenyamaza. Sasa hatuwezi ongea. Tumetulia tu, tunangoja tu mfanye nge. Tutoe yetu. Na ile mzee inakuja kung'ang'ana na nyinyi, mtatii. Hatuwaambii saa hii mnaweza muua. Mr. Speaker, nikikuja kwa hii mambo ya barabara, hii mambo ya barabara mbovu. Sakaja hakuna kazi amefanya. Na mtu asiniambie Sakaja amefanya kazi. I have proofs za kudhibitisha Sakaja hajafanya kazi. Sakaja haezi kuwa yeye kazi yake ni kuspend pesa kwa traveling, anazunguka akizunguka ni kama amekuwa tourist. Sisi hatukuchagua Sakaja akuwe tourist pale Nairobi. Tulichagua Sakaja atufanyie kazi Nairobi. Unatembea kwa hizi barabara unakutana na potholes mingi sana. Ati county government inafanya kazi. County government gani inafanya kazi? Hapa tu chini, hapa tu chini, hapa tu chini Mr. Speaker. Barabara zimeharibika, unapita pale na slippers, ukitembea 100 meters inakaa ni kama umetoka huko Sahara Desert. Ati governor hako, ati tulichagua governor. MCA hako, lakini hawezi chukua time atembee kwa kijiji, yeye ndio member wa kuturepresent pale kwa county assembly, badala ambie nani, ambie governor kuko hivi na hivi, hao ndio wanakuja kuchimba mitaro huko wakiwacha na maji ikiua watoto wetu wakitembea na masuti kwa hizi barabara. Tuko na nyinyi 2027. Mr. Speaker, nikiongea hii mada ya Sifuna kutolewa kama Secretary General wa ODM ati imemmaliza. Sifuna hakuna nipate mtu anakuja hapa 2027 nitatengeneza barabara. Kama saa hii hamtengenezi, 2027 mnataka mfanye nini?
Waende nyumbani.
Mtatengeneza nini? Nyumbani haraka haraka. Tunamalizana nyinyi asubuhi na mapema saa 12. Leo na chama hicho ajiunge na chama yoyote na akuwe Secretary General. Iliandikwa wapi Sifuna? Sifuna hakuna mahali ameisha. Na sio lazima Sifuna akuwe Secretary General wa ODM. Anybody can be a Secretary General of ODM. Sifuna kuzaliwa akiwa Secretary General wa ODM, hakuzaliwa akiwa Secretary General. Sifuna anaweza kuwa SG wa chama chochote. Hata saa hii anaweza unda chama na akuwe party leader na bado pia akuwe Secretary General. Kwani mnakuja kutuambia mambo ya Secretary General ni lazima tukue, ni lazima Sifuna akuwe nini? Akuwe SG wa chama ya ODM. Chama iko, anaweza join hata DCP, ajoin chama yoyote, akitaka aunde yake. Sisi ataenda DCP, whether tutaenda wapi, si lazima tukue ODM. Na DCP tu ndio chama naona hapa tunaweza join tupeleke Kasongo nyumbani. Sababu tuko na party leader mwenye akiamua ni kusafisha anasafisha. Nikimalizia Mr. Speaker, give me 30 seconds. Nikimalizia Mr. Speaker, Kisii kumechemka na tunaenda.
Nimesikia hapa mema anauliza ati Sifuna ni senator wa Nairobi anaenda Kisii kufanya nini? My friend, ukianza kusema kuna wengine hapo walikuwa wanasoma tu kwa vitabu Nairobi capital city ya Kenya. Walitamani kufikia penye wanataka. So ukiona Sifuna anazunguka, ako na right ya kuzunguka kama Mkenya. Wacha Sifuna tembea. Tena ukitoka Kisii panga kwingine. Tutembee alafu tumalize na Nairobi. Watu wa Kisii mjipange, tuko tunakuja na tuko on fire. Tumechemka vibaya sana. Huko tumepata Kibagendi yako huko nani kumewaka. Msifikirie mtatuletea mchezo, tumejipanga vilivyo. One time siku zote.
Thank you, thank you, thank you. One time, one time.
Kabisa jirani.
Naitwa Kenyongo Misheke. I'm the National Youth Leader, United Opposition. Mimi ndiye the incoming MCA Umoja 2. Na Mr. Speaker, saa hii nimetoka Wamunyoro. Saa hii hata sijafika kwa nyumba.
Unakula mzuri umenona.
Na nimesema hivi. Tulikuwa tunaongea mambo mingi kwa Wamunyoro,
Tumbo.
lakini hatujaweka kitu kwa media. Lakini wakati nimepata hii mada lazima niizungumzie. Gavana wa Nairobi. Mr. Speaker, mabiashara nyingi pale hata Gikomba zinachomwa za wanabiashara ambao ni watu wetu wa Mount Kenya. Na tukubaliane, kwa demokrasia ni wengi wape. Demokrasi ni wengi wape. Na kama itakuwa wengi wape, ni kumaanisha watu wa mlima hii Nairobi ndio wako wengi. So nasema hivi, hii Kanairo lazima tujipange, na tuko na kijana na mzee wetu, baba yetu anaitwa James Gakuya. Na niambie watu wa United Opposition, sisi lazima saa hii tushikane. So wakati nimesikia kijana mwingine anasema hapa ati pia yeye anataka governor, tutamwambia free. Na mimi niambie Babu Owino, free advice. Hakuna mtu wa mlima atakupea kura, wacha niitwe mkabila. Hatuwezi. Si tunachezwa hapa. Sakaja alikuja akatuambia atachunga maslahi yetu. Once bitten, twice shy.
Utaongea tu, mimi lazima niongee kwangu.
Na mimi niseme hapa, once bitten, twice shy.
Watu wananipita wengi. Bwana, mimi hakuna hatuna mimi silipwangu.
Sakaja atalinda biashara zetu, atalinda watu wa Nairobi, sasa ameshindwa. So hii ni wakati wa DCP. Ya mwisho Speaker, hata kama iko kwa mada lazima niongee hii. Kuna kitu inatusinya sana kama watu wa Mount Kenya. Na hii kitu haiko katika region zingine. Nimeanza kuona upuzi unafanywa na hii serikali ya William Samoei Ruto. Mnatuwekea makameras. Mnaweka barabara zetu kamera, tukienda nyumbani hizi picha zinachukuliwa, wanapelekwa kwa eCitizen. Lakini badala ya kupelekwa kwa eCitizen, unapigwa fine kwa eCitizen, inapelekwa kwa Kalenjin fulani. Na mimi nitasema hapa without fear of contradiction. Hawa Kalenjins hatutawapea chance tena. Mungu moja. Kwa sababu nyinyi mmekuja mnasumbua wa Kenya. How comes unapigwa fine katika highway ya Kenya, alafu ile pesa unatuma kwa account ya bibi ya William Samoei Ruto? That is very shameful. Na William Samoei Ruto umetuzoea. Hakuna venye utaweka hizo cameras katika region 2 ya Mount Kenya. Nikienda Kenol, hiyo kamera iko. Ukienda Thika Road, kamera iko. Kwani watu wa mlima walikufanya nini? So niambie watu wa mlima venye tumeagree ni one term. Asante sana.
Ya muda nitakuwa mfupi kama nilivyo.
Nimali? Bwana, nimekaa hapa sana bwana.
Mr.
Nataka niongee niende.
Speaker, mada ni nyingi hapa ambazo zimepeanwa, lakini nitaongelea mada mbili peke yake kwa sababu ya muda, nipee nafasi wenzangu pia waongee. Mada ya kwanza nitaongea kuhusu mambo ya Babu Owino. Ni kweli ya kwamba ni wazi kabisa kama jua la mtikati ya kwamba Babu Owino si kijana mbaya, na watu wengi hata wale ambao katika tutam kama mimi pia wanamsupport. Lakini nataka tukue wa kweli tunapoongea katika mambo ya siasa. Usisupport Babu Owino kwa kuongea tu peke yake, lakini umpatie facts ama umpatie mawazo ambayo anaweza kafanya ili aweze kuchukua hichi kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi. Kwa sababu nataka kitu moja muelewe. Hapa kuna serikali ambayo iko kinyume na Babu Owino. Hapa kuna chama ya ODM ambayo bado inapinga Babu Owino, alafu kuna wananchi ambao pia wanasupport Babu Owino. Nataka muelewe ya kwamba at some point mnaweza piga kura, lakini kiongozi mwenye mnamtaka akose kuchaguliwa. So inamaanisha nini? Hii inamaanisha it is high time sisi kama watu ambao tunasema Babu ni kijana mzuri anaweza kuwa governor wa Nairobi. It is high time tuambiane ukweli ya kwamba Babu, hata kama wewe ni msomi kiasi gani, it is high time ujue kusoma vile serikali inasema nini and what are you supposed to do. Lakini bila hivyo unachukulia kitu ni rahisi, unakuwa uko overconfident, lakini ikakuja kuaffect, kwa sababu Wakikuyu wakisimamisha mtu wao Kutakuwa na shida kidogo hapo.
Sema Gakuya.
Haya, nikuja katika mada ya ndugu yangu Sifuna. Mambo ya Sifuna naiongelea hapa kila mara. Sifuna ni kiongozi mzuri, huwa anasema hapa, lakini Sifuna hii kutolewa kama SG wa ODM imemmaliza na itamchukua muda sana unless a change. Mr. Speaker, nataka nifundishe funzo moja tu na niachie wenzangu waongee. Katika hii siasa kuna mambo mawili ambayo watu wengi hawaelewi. Nataka nieleze leo. Kuna kitu kinaitwa hegemonic na kuna kitu kinaitwa counter hegemonic rebellion. Hiyo kitu umechukua kwa makini sana. Kuna kitu kinaitwa hegemonic na kuna kitu kinaitwa counter hegemonic rebellion.
Wareke.
Hegemonic hii ni status quo. This is bureaucracy. Hii ndio serikali. Na serikali ya sahihi ni ya Dr. William Samoei Ruto. Hii serikali ndio tunasema inaitwa hegemonic, ina control kila kitu. Lakini kuko na counter hegemonic rebellion ambayo inaongozwa na kina Sifuna. Na hii counter hegemonic rebellion ukiangalia its characteristics, ya kwanza ni kwamba wanapiga kelele lakini hakuna enough preparation. Na an author anaitwa Sun Tzu alisema ya kwamba tactics without preparation is just noise before defeat. Allow me to repeat. Tactics without preparation is just noise before defeat. Therefore, as I wind up, Mr. Speaker, I want to call upon our brother Edwin Sifuna. You are a good leader, but because you messed in ODM, it is high time now urudi kwa meza, go back to the table tena, ufikirie what am I supposed to do ili make sure naweza kuchukua uongozi katika nchi ya Kenya.
You are wise. Ingia DCP.
Otherwise, uongozi wako utakuwa done and dusted na itafikia wakati hautaweza kusimama hata women rep.
Ingia DC. Ni hivyo.
Of course, uta change your schedule, whatever. Thank you so much.
You are wise. Ingia DCP.
Asante.